Ambako baada ya kuwepo kwa ghasia ambazo zimedumu kwa zaidi ya majuma mawili katika taifa la Burundi na ukimya ambao ulikuwa umekithiri kwa mamlaka ambazo zinazunguka, sasa taarifa imetoka katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki EAC ya kusema ya kwamba wakati umefika kwa serikali ya Burundi kuhakikisha kwamba inakabiliana na ghasia ambazo zinaendelea katika taifa hilo kufuatia wananchi kupinga hatua ya chama tawala cha CNDD-FDD kumpitisha mgombea wake wa urais, Rais Pierre Nkurunziza, ambaye wananchi wa taifa hilo wanadai ya kwamba akiendelea kusalia madarakani itakuwa ni kipindi chake cha tatu. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa zaidi.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwa njia ya maandishi, katibu mkuu wa jumuiya hii Dr. Richard Sezibera amesema kuwa katika kutiliana saini makubaliano ya kuepusha vurugu wakati wa uchaguzi yaliyotiwa saini tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu, serikali na viongozi kutoka katika makundi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa vilikubali kufanya jitihada zote za kuepusha vurugu katika kipindi chote cha uchaguzi, na hivyo kuwakumbusha kurudi katika meza ya majadiliano na kuona ni jinsi gani vurugu hizo zitamalizwa na kuendelea na uchaguzi huru na wa haki. Taarifa hiyo pia imeeleza kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki inatambua uwepo wa raia ambao wameondoka nchini Burundi na kwenda katika nchi mbalimbali wakihofia vurugu. Hivyo jumuiya inatoa rai kwa nchi hizo kuwapa uangalizi raia hao na kuyataka mataifa rafiki kuingilia kati ili kuhakikisha vurugu zinamalizwa na zoezi zima la uchaguzi linafanyika kwa amani na utulivu. Taarifa hii inakuja wakati vurugu zikiendelea huko nchini Burundi, ambapo taarifa zinaeleza kuwa tayari watu zaidi ya 6 wamepoteza maisha na mamia kujeruhiwa kutokana na vurugu hizo kati ya waandamanaji wanaopinga uteuzi wa Rais Pierre Nkurunziza kugombea tena nafasi ya urais dhidi ya askari polisi wa nchi hiyo. Idi Uwesu, Azam TV, Arusha.